Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom.
Tunachokipokea leo hapa ni makubaliano ya mikataba mitatu tutakayokuwa tuna saini baadaye hapa. Hizi hela tunazoenda kuzipata ndo zimegawanyika kwenye hayo magrupu matatu. Kiasi cha fedha yote tunayopewa kama msaada na si mkopo, hili huwa ninapenda lizingatiwe vizuri, ni msaada na si mkopo, ni shilingi za Kitanzania bilioni 75. Hizi hela zitaenda kutumika kwenye maeneo hayo matatu kuisaidia serikali ya Tanzania, ambapo ingeliweza kutumia fedha zake za ndani hizi inazozikusanya, na badala yake hawa wenzetu wametusaidia. Kwa hiyo sisi kwetu huu ni msaada mkubwa na tunaishukuru sana serikali ya Finland. Asante sana. Niliye naye hapa ni balozi na kuna head of the delegation nafikiri kutoka ofisi ya balozi wa Finland yuko naye hapa. Wamekuja kwa ajili ya kuweka saini katika mikataba hii mitatu ambayo tunaenda kuisaini. Kwa hiyo naomba nifafanue kwa kirefu zaidi maeneo yapi ambayo yataguswa na huu msaada. Kiasi cha euro milioni 9.9 kitakwenda kwenye taasisi ya uongozi, iko chini ya ofisi ya Rais na inalelewa na katibu mkuu kiongozi. Katika uendeshaji wa shughuli zao wanayo mahitaji ambayo huwa serikali inapaswa iweze kuwasaidia kupitia bajeti zake za kila mwaka. Kama mnavyojua, serikali bado haina uwezo sana. Kwa hiyo wakati mwingine tunapata wenzetu kama hawa wanatusaidia kiasi cha fedha kuzielekeza huko, zinaisaidia serikali kupumua. Sehemu ya pili ni mfumo wa kuimarisha ubunifu nchini. Mfumo wa kuimarisha ubunifu nchini umepewa euro milioni 8.95. Mradi unalenga kuimarisha mfumo wa ubunifu nchini kwa kutengeneza mazingira rafiki kwa wabunifu kuweza kubuni na kuendeleza ubunifu wao ili kuchochea ukuaji wa viwanda. Serikali ya awamu ya tano ajenda yake ni uendelezaji wa viwanda. Sasa bila kuwa na ubunifu na ukiangalia maandiko mengi huko duniani, nchi nyingi zimeweza kupiga hatua kimaendeleo zaidi baada ya kuwa pia na ubunifu wa kutosha. Mkikaa kimya kwenye eneo hilo, mnaweza mkajikuta mnaachwa kwa mbali sana na ambao wanakuwa wamezingatia eneo hilo la ubunifu. Sehemu nyingine ni programu ya misitu ambayo imepangiwa euro milioni 9.5. Mradi unalenga utunzaji wa misitu na uongezaji thamani ya mazao yatokanayo na misitu kwa lengo la kuongeza kipato kwa wananchi, kupunguza umaskini na kulinda mazingira. Ili eneo wenzetu wameliona, serikali inakabiliana na swala zima la misitu. Nafikiri kimazingira inafahamika, haihitaji kusisitiza. Ni eneo ambalo lisiposimamiwa vizuri, muda mfupi ujao tunaweza tukabadilika na kuwa jangwa. Sasa tusipolitilia mkazo kwa kuweka resources za kutosha, tunaweza tukashindwa kabisa kusimamia mazingira na kupoteza misitu yetu iliyopo. Baadhi ya miradi ambayo Tanzania imenufaika. Sasa hii tunaweza kufanya sasa hivi kusaini hii mikataba mitatu ya misaada si mara ya kwanza. Tayari kipindi cha nyuma tayari waliwahi kutusaidia katika maeneo yafuatayo. Kuna mradi wa kilimo biashara mkoani Lindi pamoja na Mtwara, walitusaidia euro milioni 9 kama msaada. Kuna mradi wa kuimarisha usambazaji wa upatikanaji wa umeme wa uhakika jijini Dar es Salaam, walitusaidia euro milioni 25. Na kuna programu ya maboresho ya serikali za mitaa walitusaidia euro milioni 10.5.
We all know that the relationship between Finland and Tanzania is a long-standing one. It's built on mutual respect, The many years of cooperation have resulted in strong bilateral relations, as well friendships between civil societies and citizens of our two countries. The current development cooperation with Tanzania is guided by a strategy aligning and supporting the goals of Tanzania 5-year Development Plan number 2 and Vision 2025. The strategy focuses on two main goals: improving performance of the public sector, in particular in terms of economic governance, and number 2, increasing opportunities for employment and livelihoods. Earlier, I had a chance to present this cooperation strategy to His Excellency President Magufuli, and we had a nice discussion on how to proceed forward. After I would say, a rather long process, we are here today. We signed three agreements that are very important for reaching these development goals set both by Tanzania and Finland. The three programs, Uongozi, FORWAC, and TANZIS, a total of 28.8 million euros will be available for Tanzania.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.